Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, mrembo kutoka Marekani, ameweza bwana kufunguka vitu vingine tena kuhusiana na tukio la jana ambalo liliweza kufanyika pale Serena Hoteli la Harmonize Konde Boy Mjeshi kuweza kumvalisha pete mwanamke wa ndoto yake, mwanamke wa maisha yake ambaye ni mwanadada Kajala Masanja, au sio? Sasa kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea, lakini Mange Kimambi hapa bwana, kitu ambacho amekilenga ni kwamba ameweza kufunguka kuhusiana na, tunafahamu Kajala ana ile wanataka kuanzisha ile series inaitwa sijui Slay Queen, sijui Slay Queen au wenyewe wanajiita Big Six. Big Six sijui Slay Queen, yani watu sita, maslay Queen wa mjini sita wakubwa. Na katika hiyo series au hiyo project kuna watu sita pale, ambapo kuna Kajala Masanja mwenyewe, kuna mwanadada Wema Sepetu, lakini vile vile kuna Aunty Ezekiel, kuna Elizabeth Michael, kuna Wolper, lakini vile vile kuna Irene Uwoya. Hawa ni wanawake sita ambao wanajiita wenyewe Big Six Slay Queen. Hiyo ni project ambayo wanasema inakuja soon. So hawa ni marafiki. Ukiachana na hiyo project, hawa ni marafiki. Kajala, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Kajala Masanja, sijui nani, wote hawa ni marafiki. Wolper wote ni marafiki. Nani, Elizabeth Michael ni marafiki. Sasa tukio la jana, mtu ambaye alionekanapo katika wale marafiki wote sita alionekana ni Aunty Ezekiel tu kwa Kajala Masanja. Sasa wanajiuliza kwamba je, wale wanne wako wapi? Wolper yeye ameweza kutolewa kwamba of course angeleta attention kubwa na nini, watu wasingeanza kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea kwenye event, wakaanza kuangalia Wolper kwa sababu Wolper alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo Wolper kidogo wamemtoa kidogo, au sio? Lakini Irene Uwoya, Wema Sepetu, Elizabeth Michael wanajiuliza kwa nini hawakuweza kufika kwenye eneo la tukio. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Aunty Ezekiel ndo Big Six pekee aliyefika kwenye event. Shughuli inakaribia kuisha na Aunty Ezekiel ndo Big Six pekee aliyefika kwenye event ya Kajala. Wolper inaeleweka why hajaweza kufika. Ingekuwa very weird kwenda kwenye engagement ya ex wake. How about Wema, Lulu and Irene Uwoya? Mnadhani nini? Mnadhani kwa nini hawajafika? Nini kimewafika mpaka hawajafika kwenye event kubwa kama hiyo ya rafiki yao Big Six, Big Six mwenzao kuweza kuvalishwa pete? Why hawajafika? So hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anajaribu kuelezea lake kwamba bwana, kwa nini wale ma Big Six wengine hawajafika? Kuweza kuonesha support, kuweza kuonesha kwamba bwana tuko pamoja kwenye hii event kubwa ambayo leo mwenzetu anaifanya. Yani ingekuwa ni kitu ambacho kidogo kinaleta radha fulani hivi, au sio? Sasa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Irene Uwoya ni muongo. Oh, anasema Irene Uwoya ni muongo. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Irene Uwoya alishagawahi kusema haamini mwanaume yeyote wa kibongo kwa sababu anaweza akapiga magoti kwako akiomba msamaha, akilia kwa uchungu, lakini mwisho wa siku bado ukawa naye akakudanganya, akakutenda, mwisho wa siku ukaumia. Kwa hiyo ndo maana hata akaona hana haja tena ya kwenda kwenye penzi la Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu Harmonize inawezekana akawa anamdanganya tu rafiki yake, akawa anasema kwamba anampenda na nini, lakini mwisho wa siku akamuumiza tu rafiki yake. Kwa hiyo ndo maana hata hajaenda. Lakini Harmonize kupitia maneno ambayo aliyasema, jamani, tukiyakumbuka inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye amejizatiti kuwa na mwanadada Kajala Masanja. Ni mtu ambaye kiukweli amejitolea na kwa moyo wake wote yupo tayari kukaa na Kajala Masanja mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake. Tumsikilize jamani, tukumbushie maneno ya Harmonize kipindi anazungumza pale kwenye hafla ya kuvishana pete.
Ambayo tuliofikia sababu.
Binafsi sikuwahi kufikiria kwamba itafika siku ndugu zangu mimi, marafiki zangu mimi na marafiki zake tukakaa sehemu moja tukashare even moment, kama sio chakula, kama sio vinywaji. Nisiwe mnafiki, sikuwahi kufikiria kabisa, na ndio maana nimetanguliza kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ashukuriwe, na niwaombe tu ndugu zangu, iwe mfano wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila linalotokea kwenye maisha yako. Amini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Videographer, sogea kidogo hivi. I want to see my woman.
I like that. I like that. That's powerful.
Nitarudia kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia ujasiri, subira na imani ya kuamini kwamba chini ya jua kila lililopanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida, na nimekuwa nikimwambia hivyo takriban kila siku, ila kupitia hii lunch, let's lunch ambayo it's almost dinner, nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti, wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be careless. I cannot say anything because you know me, nanijua, you know where we came from. You're the one of the stronger woman I ever see in my life. You've been there for me. A lot of things that I cannot explain right now ni siri yangu between mimi na wewe, na hata muda mwingine umekuwa ukiniambia kwamba don't say in public, but there was time I was in a hard time and I cannot hide this. You even took me to your house. I was living to your house. And sio zamani hivi hivi nilivyo Harmonize na everybody knows me. There was time I had no even house to sleep. Sikuwa na hata sehemu ya kulala. Hiyo imekuwa ni siri yetu between you and I. Na ume keep private, hujawahi kusema popote, hujawahi kuzungumza popote. All the thing that we've been through, I believe that vitu vyote tulivyopitia ndio vimenifanya mimi nikaamini kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. The way umesimama stronger, the way umekuwa upande wangu, the way umeongea na Mwenyezi Mungu na kumwachia kila kitu, it's something that I cannot forget in my life. Najua tumewaitia lunch na hii ni nafasi yangu ya kuzungumza. Kama nilivyosema mwanzo, sitokuwa mzungumzaji sana. Natamani nimalize machache nilionayo ili nisiombe kurudia rudia tena kushika hii mic kuzungumza, kwa sababu it's so emotional to me to explain, and at the end of the day neno pekee ambalo naweza kukuambia kila nikiwaza nikwambie nini, siku zote nimekuwa nikikwambia tu I love you, nakupenda, nakupenda, nakupenda every day. Nadhani wewe ni shahidi wa hilo. Urafiki wetu ni kati ya vitu ambavyo naviombea kwa Mungu siku zote viendelee kustahili na kunawiri. And when I think about you, nikisema nikupe nafasi yoyote, I'm speechless. Bas, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kiasi gani I care for you, unajua kiasi gani I need you, unajua kiasi gani you know what you mean to me. Nimeomba nikwambie haya, na kwa kuwa tulipanga kuwa ni late lunch na inaelekea kuwa dinner, basi kama hutojali nikipata hata picha pamoja kabla jua halijazama na wewe, kwa sababu umependeza sana, nitashukuru sana.